Down between Nairobi and Mombasa counties. It is a matter of wait and see, even as candidates and parents who have candidates in sitting for the national examinations, that is KCSE and KCPE 2020, are keenly actually waiting for the press briefing by President Uhuru Kenyatta on the way forward when it comes to the education sector. Now, this morning, our reporters, that is Elvis Kosgei in Uasin Gishu County, and my colleague Joanne Leting in Nakuru County. You can see them on your screen right now. They're going to be talking to residents in those two counties on what the expectation is when it comes to the much-awaited press briefing by President Uhuru Kenyatta. So I'd like us to begin with Elvis Kosgei, who is in Uasin Gishu County, specifically Eldoret Town, just to tell us the sentiments of residents right there. Elvis Kosgei, good morning. And I know Kenyans are keenly waiting to hear what the president will say, because Kenyans are actually feeling the effect of COVID-19 when it comes to the partial lockdown that was put in place.
Yes, indeed, Brenda, expectations are high here in Uasin Gishu County and North Rift at large. Residents are expecting that President Uhuru Kenyatta could lift the curfew restrictions of movement because of the ailing economy. Remember, some of the businesses here in Eldoret has been affected, even the transport sector. And some are saying that maybe President Uhuru Kenyatta should put up an innovative measures that will cushion Kenyans from the COVID-19. Lakini wacha nianze na mzee mmoja hapa. Umesikia kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba yake na huenda ikasaidia pakubwa hasa katika kufungua nchi na vile vile kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Wakenya hawatapata vile virusi vya corona. Binafsi yako una maoni gani kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu?
Sisi tumeumia. Kwanza ningetaka President Uhuru Kenyatta aangalie hii maneno ya corona. Hii corona kama angeanza mbeleni kufunga nchi ingekuwa vizuri. Lakini hata kama vile wame lockdown hivi kama Nairobi, Mombasa, hata sisi kufika saa 3 tunaendanga nyumbani. Kuna watu wengi wanafanya biashara ya pesa ndogo ndogo, ile kiona angetakana nauza. Hii kitu raia wenyewe waachiliwe wajichunge. Serikali ikibembeleza hii raia namna hiyo, tutaenda another 2 years kama sisi bado wanakuwa lockdown nchi, na sisi tutakufa njaa, tunaumia, hatuna pesa. Shauri nchi sasa, kila mtu anajichunga ile pesa yako naye, hawezi fanya biashara, ama yule ako na dogo hawezi kuja kununua kitu, maana hajui what will happen tomorrow. Kwa hivyo hii nchi kama raia sasa, unaona polisi naua watu, shauri ya hii must. Sasa raia mwenyewe aajiliwe, akitaka kufa akufe. Sisi tuko raia, tuko na akili timamu. Shule kama ya primary isifunguliwe mpaka Januari ama mwezi ya pili mwaka ijayo. Kwa nini? Shauri watoto wadogo hawezi kujiprotect. Lakini sisi raia, mtu mzima kama mimi siwezi kujiprotect namna gani? Mbona nimevaa mask bila kuulizwa vaa? Mimi mwenyewe navaa kwa hiari yangu kuchunga mwili ya. Lakini yule atakaye kuchunga mwili yake awajiliwe, atapatikana naye.
Lakini tukiangalia yale mataifa ambayo yamewachilia raia jinsi unavyosema, tumeona maafa yamekuwa mengi zaidi.
Unajua serikali inabembeleza watu. Hata hiyo nchi ukiwaajiliwa kama Italy, sio walivyoajiliwa wakaanza wenyewe kujichunga. Hata wanaenda kwa manyumba kwa quarantine peke yao. Sisi Kenya tunabembelezwa kupelekwa hospitali. Ikishikwa wewe kwenda kwa quarantine na uchunge kwa boma yako na watoto yako. Sasa hospitali imejaa. Na nchi kama nchi ikitaka kuchunga hivyo, iwachiliwe uchungu, alafu kila kitu kuisha one for all.
So ni nini kikuu ambaye unataraji Rais Uhuru Kenyatta aangazie cha kwanza atakapofungua kinywa chake?
Leo atufungulie tufanye biashara, atufungulie hata tuende Nairobi, atufungulie tuende Mombasa, lakini kwa masaa. Maana hata kama walifunga, wali lockdown Nairobi, waka lockdown Mombasa, hiyo kitu iliisha, si imeendelea. Hata sasa hivi watu karibu 8,000 sasa ndio wameshikwa na nini? Corona. Na wakati wali lockdown nchi ilikuwa karibu watu 100. Angalia sasa. Kwa hivyo hiyo lockdown hakusaidia kitu.
Okay.
Raia wenyewe wajisaidie.
Asante sana. Wacha nisikie kutoka kwa mzee. Mzee anakuta nani, maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Mark Sambo. Mimi ni mkaaji wa eneo hili. Ningetarajia Mheshimiwa Rais aweze kufungua nchi kwa sababu raia wameweza kuumia. Hata siku hizi pesa imekuwa kidogo, hata hawawezi kununua mask. Kwa hivyo kama maoni yangu, ningependa rais aweze kufungua nchi na asifungue mashule kwa sababu matokeo ya kufungua shule itakuwa ni vibaya sana. Kwa hivyo ningeomba rais kwamba asiweze kufungua nchi. Akifungua nchi aweze kuangalia zaidi, kwa sababu raia kweli wameweza kuumia, na ningeomba viongozi waweze kuangalia kwa undani kabisa.
Ni wakifungua nchi waweze kuweka mikakati nzuri, ndiposa raia waweze kuwa na hali nzuri katika maisha yao.
Haya, wacha nisikize mzee, wanakuita nani? Maoni yako ni gani?
Okay, kwa majina naitwa Stan Kimutai na ningependa President Uhuru Kenyatta mwenyewe afungue nchi. Saa hizi maisha imeenda chini sana. Watu wengi wanaenda reserve, wanaenda vijijini. Na afungue nchi na watu watembee na mask. Na kuna tena shida mayani, kuna tena shida ya mayani ya maskari. Wao wanatembea usiku wakitafuta watu wenye wana mask, wanapewa pesa, wanapewa nini. So ningependa pia ni President Uhuru mwenyewe afungue nchi, maisha endelee kama kawaida. Juu saa hizi akiendelea kufunga, maisha itaenda chini na sisi raia tutaumia. Asante sana.
Haya, wacha nisikie kutoka kwako.
Mimi kuhusu hiyo kufungua, mi sioni haja ya rais kufungua, heri tu aendelee kufunga huko Nairobi, alafu hizi zingine tu iendelee kama kawaida, kwa sababu wakifungua italeta hatari sana. Na pia shule siendelee kufungwa kwa sababu itahatarisha maisha ya wanafunzi. Yeah.
Haya, wacha nimalize na huyu wa mwisho, wanakuita nani? Kuna Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi ningeomba afungue particularly kanisa kwa sababu tukiangalia taifa la Kenya tunaabudu Mungu, na wakati kama huu unakuwa mbaya sana kwa sababu tuko na njaa ya kiroho. Sisi kama wachungaji, mimi ni Pastor Maina, sisi kama wachungaji makanisa imefungwa. Tukiangalia kwa mabasi na magari watu wanakaa pamoja, wanasafiri. Tunashindwa ni kwa nini president wetu hawezi kukumbuka makanisa, afungue makanisa ili tuwe na wakati wa ibada. Tunakuwa na wakati mgumu, tuko na njaa ya kiroho. Na tungeomba president wetu mpendwa afungue kanisa ili tuwe na wakati wa kuabudu. Kenya is a Christian nation na tunaamini ni vizuri kumwabudu Bwana. Asante.
Asante sana. Brenda, you've heard from section Uasin Gishu County residents, of course. Let's now cross. We'll be joined by our reporter John Leding just to hear what residents in Nakuru have to say. John.
Well, thank you, my colleague Elvis from Eldoret. Well, as you said, COVID-19 has not only affected the economy, it has also affected the health sector. It has affected all sectors in the world. Remember, many countries are crying as we speak because of COVID-19. But allow me now to go directly to the economy of the lockdown in terms of what the people expect when the president addresses the nation this afternoon. Allow me to now speak to an economist now so that he can give us a clearer picture on this. Let's speak about Nakuru. What has been the impact of the lockdown on Nakuru County?
My name's John Kamama. I'm the Vice Chairman, Chamber of Commerce Nakuru. That's business community. And Nakuru, like any other county in Kenya, like any other city in the world, it is directly affected. Nakuru depends on transport, depends on farming, and Nakuru depends on business. Where I'm standing, we have Bed Investment, the biggest employer in Nakuru, which is also affected. The complaint from the business community is time wasted at government assistance. All we want from the government is that they have the expert in terms of health, they have expert in terms of economy, but from Nakuru, our proposal is that the curfew time, many of the business community are comfortable with, but the movement from the supplier in Nairobi, that affect direct to everybody. So for us in business, if we were to advise the president, is that before opening or before giving the conditions, this pandemic affects all the country in the world. There are states in the US that opened their economy. Now they are shutting down. Right now, we have a big number of positive cases rising every day. What is the answer to that?
Allow me to cut you short. What do you expect the president to say today?
I expect the president to give the direction from the expert perspective. I expect him, before opening the areas, that is Mombasa and Nairobi, to give the country the statistic of the affected, the statistic of the area that they have gotten the reports. For example, the city center, Nairobi, Kibera, and other estates. How many residents have been tested? What is going to happen if he opened Nairobi and then all the affected or the positive cases are transported to Kakamega, to Nyeri, to Marsabit, to Eldoret, and also to Nakuru? What will happen? Are the county government ready? If the president and expert asked for 300 beds, how many counties? If we don't have 50 plus, that's 24 counties that are ready for 300 beds. I propose that we give it more time. Because if, for example, the problem that is in Nairobi will be transferred to Bungoma, where they are not ready. The problem will be transferred to Homa Bay, to Nakuru. I also want to congratulate our governor in Nakuru. At least the bed capacity, as required by the experts, the Nakuru County is ready.
Let's speak about the businesses that have been affected by COVID-19 in Nakuru. How many are they and how many people have been affected?
The business community means those who depended on the employment in the tourism industry, Nakuru. Farming, for example, I'm a farmer, but we have the product in the stores, but we have no market. So from Mama Mboga to bar, restaurants, shops, manufacturing, even Juakali. And the worst is that the government, the announcement that the government's going to have the stimulus package, 90% of Nakuru business community, they have not benefited to that. We have no records. And there is no way the government will come in Nakuru without involving the Chamber of Commerce, the business community in Nakuru, Naivasha, Molo, and Subukia. Right now, the business community, they have no organization that is assisting the registered or the licensed business in Nakuru. So if the stimuli is going to trickle to Nakuru, to Mama Mboga, to Juakali, to artisan, to manufacturer, we want to see the list of those who have benefited. And we also want to advise the government to change the way they work. But one thing that I want to thank the government is this Kazi Mashinani. Kazi Mashinani is one of the best program from the government, Kazi Mashinani. Because if you have a son who is earning 600 per day, and you have like 10 homestead, that one I want to congratulate the president. And for us business community, we are going to support our president today, and we are going to follow the direction from the government. But the stimuli, that's where we are.
Yes.
Well, that is the situation here in Nakuru County. They're saying that they are waiting for the president to address the nation, and they are hoping that it will be a good measure to ensure that the coronavirus cases do not rise in the different counties. But well, we'll be keeping you updated as this event unfolds. Back to you in studio, Brenda.
Joanne Latin, thank you for that. I'd like us to go